Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wa Niite Nami Nitakuitikia TV na msikilizaji wa Morning Star Radio, karibu tena katika kipindi cha leo katika mahubiri yenye neno kuu lisemalo mwamba wa kale. Mahubiri haya yanadhaminiwa na Kanisa la Waadventista wa Sabato Tegeta Beach chini ya idara ya wanawake. Mahubiri haya pia yanaletwa na mwinjilisti Adam Nyando. Siku ya leo utakuwa nami mwenyekiti wenu Nandi Fadhili, na kabla ya ibada tupate ombi. Tuombe. Haleluya. Mtakatifu Baba uishie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa siku ya leo tena. Tunapoanza hubiri hili la leo, wana wako wanaosikiliza na wanaotazama TV, uwe pamoja nao wakasikie neno lako na wabarikiwe kupitia mwinjilisti wako Adam Nyando. Ukamtumie iwezekanavyo. Tunaomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo, amina. Kwa maswali yoyote na maoni, na kuna ubatizo mkubwa unaokuja tarehe 3, usisite kututafuta kwa simu namba 0713 130 133 au 0784 66 65 93. Karibuni kwa ibada ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji na mtazamaji, moyo wangu umejawa furaha tele siku ya leo. Hatimaye tunahitimisha safari ya mwezi mzima, mwezi ambao tumekuwa tukizisema kweli za maandiko matakatifu. Tumekuwa na wakati bora sana, tumekuwa na mahubiri ambayo yanakwenda kwa neno kuu lisemalo mwamba wa kale. Tumeona upendo kupitia mwamba huu wa kale. Kila siku tumeongea na watu kutoka maeneo mbalimbali, na kitu ambacho kimetupatia furaha ni kwamba kila tunapomaliza kipindi tumekuwa tukipokea simu nyingi, tumekuwa tukipokea messages nyingi za watu ambao wana shauku ya kutaka kumfahamu zaidi Mungu na watu ambao wanayatoa maisha yao kwa Bwana. Msikilizaji mpendwa na mtazamaji, nikufahamishe tu ya kwamba tarehe 3 mwezi Desemba, siku ya Jumamosi, siku ya Sabato, patakuwa na ubatizo mkubwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Tegeta Beach, Dar es Salaam, na tumefanya mpango watu maeneo mbalimbali pia wanabatizwa. Wale ambao wako nje ya Dar es Salaam wanabatizwa huko waliko. Kuna watu wapo kule Arusha, kuna watu wapo kule Mbeya, kuna watu wapo kule Dodoma, kuna watu wapo Tanga, wamemkiri Mwokozi kuwa Bwana wa maisha yao. Na msikilizaji, leo ni kipindi cha mwisho katika vipindi ambavyo vinadhaminiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato Tegeta Beach. Bwana akubariki sana. Najua tumejifunza mengi pamoja. Safari ya wokovu ni hatua na hatuwezi kuyafahamu yote hata kama tungekaa pamoja mwaka mzima. Ni imani yangu ya kwamba kupitia vipindi hivi Bwana amekupatia nuru yake. Ni imani yangu ya kwamba umesogezwa jirani zaidi na msalaba zaidi ilivyokuwa hapo awali. Mungu akubariki sana. Leo tunahitimisha mahubiri yetu haya kwa namna ya pekee. Karibu sana katika somo letu siku ya leo, na somo letu linasema furahi rafiki. Furahi unaposimama mbele ya hukumu, kwa sababu jaji yuko upande wako. Jaji yuko upande wako. Hilo ndio somo letu siku ya leo, somo la mwisho katika mfululizo wa masomo ya mwezi mzima ambayo yamekuwa yanakujia kwa udhamini wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tegeta Beach. Msikilizaji mpendwa, soma pamoja nami kitabu kile cha Zaburi sura ya 96 fungu la 11 mpaka fungu la 13. Zaburi 96 fungu la 11 mpaka fungu la 13. Maandiko matakatifu yanasema, mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie, bahari na ivume na vyote viijazavyo, mashamba na yashangilie na vyote vilivyomo, ndipo miti yote ya mwituni iimbe kwa furaha mbele za Bwana, kwa maana anakuja, kwa maana anakuja kuihukumu nchi. Atauhukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa uaminifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo yasemavyo maandiko, yanasema anakuja, anakuja kuihukumu dunia na ataihukumu kwa haki.
Msikilizaji, Daudi anapoangalia dunia anasema Kristo anakuja na anakuja kuihukumu dunia, na anasema ataihukumu kwa haki. Mtume Paulo anapoiangalia siku ya hukumu, yeye anaandika maelezo yafuatayo. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 17 na fungu la 31. Matendo ya Mitume sura ya 17 na fungu la 31. Mtume Paulo anasema, kwa maana ameweka siku atakayewahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Haya ni maelezo ambayo Mtume Paulo anaandika, anasema ameweka siku ya hukumu. Angalia kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 na fungu la 10. Wakorinto wa pili, kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 5 na fungu la 10. Maandiko matakatifu yanasema, anasema fungu la 10, fungu la 10 anasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Msikilizaji mpendwa, mafungu haya yote yanaweka bayana ya kwamba hukumu iko mbele yetu. Aidha tunaamini ama hatuamini, hukumu iko mbele yetu. Aidha tunapenda ama hatupendi, hukumu iko mbele yetu. Aidha tunamkubali Kristo ama tunamkataa, hukumu iko mbele yetu. Haijalishi sisi ni wakina nani ama tunakaa wapi ama tumefanya maamuzi gani, Biblia inasema hukumu iko mbele yetu. Angalia kile Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 14 na fungu la 12. Warumi sura ya 14 na lile fungu la 12. Warumi 14:12, maandiko matakatifu yanasema, anasema fungu la 12, basi ni hivyo kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Anasema kila mtu atatoa habari za mambo yake mwenyewe mbele za Mungu. Msikilizaji na mtazamaji, Biblia inaonyesha bayana ya kwamba tutahukumiwa, na Biblia inaeleza namna ambavyo hukumu itakuwa inafanyika. Angalia Nabii Daniel anavyoeleza kwenye kitabu cha Danieli sura ya 7 fungu la 9 mpaka fungu la 10. Kitabu kile cha Daniel sura ya 7 fungu la 9 mpaka fungu la 10. Daniel 7:9 mpaka 10. Maandiko matakatifu yanasema, inaeleza namna ambavyo hukumu itakuwa inafanyika. Jambo la kwanza, tutahukumiwa, na jambo la pili inaeleza vile ambavyo hukumu itafanyika. Daniel 7:9 mpaka 10 anasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto. Fungu la 10, msikilizaji, anasema mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia, na elfu kumi mara elfu kumi wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Msikilizaji, Nabii Daniel anaeleza vile ambavyo hukumu hii itakuwa inafanyika. Nabii Daniel anaeleza bayana. Msikilizaji na mtazamaji, Daniel anajaribu kuchora picha katika mawazo yetu. Daniel anachora picha, anaonesha ni kana kwamba anaonesha Mungu mwenyewe amekaa, anamwita mzee wa siku, amekaa katika kiti cha enzi, na Daniel anasema Mungu amezungukwa na malaika wasiohesabika. Angalia kile Daniel ambacho anakiona kwenye maono yake yanayofuatia. Angalia kitabu cha Danieli sura ya 7 na fungu la 13. Daniel anasema kwenye Daniel sura ya 7 fungu la 13, anasema nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye.
Anasema wakamleta karibu naye. Huyu ni mwana wa Mungu Yesu Kristo. Anasema akasogea akamkaribia. Hiyo ni kwenye Daniel 7 fungu la 13. Msikilizaji na mtazamaji, hapa tunamuona mwana wa Mungu Yesu Kristo akiwa amesimama kando ya mzee wa siku. Hii inaonekana ni kama picha ya kwenye chumba cha mahakama ya duniani. Daniel anasema mzee wa siku amekaa katika kiti chake cha enzi. Huyu ni Mungu muumbaji, huyu ni Mungu Baba, yeye ndiye anayetoa hukumu. Anasema Mungu Baba amezungukwa na malaika maelfu elfu. Anasema pembeni alionekana mwana wa Mungu amekaa pembeni ya kiti cha enzi. Picha hii ni kama picha ya chumba cha mahakama ya duniani, mahali ambapo jaji amekaa katika kiti chake na pembeni yuko mwombezi, yuko mtetezi, yuko advocate ambaye yeye ni mtetezi. Msikilizaji, inaonekana kama kichwa, kama mahakama ya hapa duniani. Amekaa mzee wa siku kwenye kiti chake cha enzi, malaika ni mashahidi, wamekaa kila mahali wanaonekana, na pembeni amesimama Yesu Kristo. Yeye ndiye mtetezi wetu, yeye ndiye wakili wetu, yeye ndiye advocate wetu. Angalia ambavyo Yohana anaandika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 na fungu la kwanza. Kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya 2 na fungu la kwanza, Yohana anaandika, anasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Haleluya! Msikilizaji, Kristo anasimama pembeni, anasema tunaye mwombezi, tunaye mwombezi. Inaonekana ni katika chumba cha mahakama, mashtaka yanaletwa na Biblia inaeleza mambo haya. Angalia kitabu cha Danieli sura ya 7 na fungu la 10. Daniel, kitabu kile cha Daniel sura ya 7 na fungu la 10, maandiko matakatifu yanaeleza hivi. Fungu la 10 yanasema, mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Fungu la 11 anasema nikatazama wakati huo kwa sababu ya sauti ya yale maneno makubwa iliyoyasema ile pembe, nalitazama hata mnyama yule akauawa, mwili wake ukaharibiwa, akatolewa, akateketezwa kwa moto. Fungu la 10 ndio msisitizo uko hapo msikilizaji, anasema mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000. Msikilizaji, vitabu vikafunuliwa, mashtaka yanasomwa. Sasa angalia vile Mhubiri anasema, Mhubiri sura ya 11 na fungu la 9. Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 11 na fungu la 9. Angalia vile Biblia inasema, anasema wewe kijana ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako, lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Haya ni maneno ya kitabu cha Mhubiri sura ya 11 na ule mstari wa 9. Anasema ufurahie ujana wako, lakini ujue ya kwamba Mungu atakuleta hukumuni. Angalia maneno yanayofuata kwenye sura zinazofuatia kwenye kitabu hicho cha Mhubiri. Angalia Mhubiri 12:14. Mhubiri 12:14 anaeleza maneno haya ya matumaini, anasema kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Hukumu inaendelea kutangazwa, hukumu inaendelea kutangazwa. Na unajua makosa ya wanadamu na mwenendo mzima umeandikwa katika vitabu. Angalia Mathayo 12:36, ana ujumbe pale kuhusiana na hukumu ya Bwana. Mathayo 12:36 na 37 anaeleza maelezo haya. 36 na 37 anasema, basi nawaambia Kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. 37 anasema, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Hii yote inaonyesha ya kwamba hukumu iko mbele yetu. Hukumu iko mbele yetu. Kwenye Malaki anaeleza namna hiyo. Msikilizaji, vitabu vinaandikwa na Malaki anaonyesha ya kwamba tutahukumiwa. Sasa Zaburi ya 56 fungu la 8, angalia, anaeleza maneno hapa, vitabu vinafunuliwa. Utaangalia kwa wakati wako msikilizaji, muda sio rafiki, lakini inaonekana kwamba bado mambo yameendelea kuonekana namna ile. Vitabu vimeandikwa, hukumu inapitishwa na ushahidi unasomwa. Lakini msikilizaji, angalia kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 4 na fungu la 5. Wakorinto wa kwanza, soma nami kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 4 na fungu la 5. Sura ya 4 na fungu la 5 anasema, basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana ambaye atayamulikisha yaliyositirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo, ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu. Msikilizaji na mtazamaji, saa ya hukumu inakuja. Bwana ataihukumu dunia. Anasema kila neno na kila tendo, liwe la wazi ama liwe la siri, litaletwa hukumuni. Saa ya hukumu inakuja. Daniel anasema alimuona mzee wa siku amekaa katika kiti chake. Inaonekana picha kama ya mahakama. Mzee wa siku ni Mungu Baba, yeye ndiye jaji, amekaa katika kiti chake. Daniel anasema aliona maelfu ya malaika. Malaika ni mashahidi. Msikilizaji na mtazamaji, kila tendo unalolitenda leo, kila tendo ninalolitenda leo linaandikwa, inatunzwa katika hesabu. Habari njema ni kwamba Daniel anasema alimuona mwana amesimama pembeni ya mzee wa siku. Haleluya, msikilizaji. Mwana ni Yesu Kristo, yeye ni mtetezi. Wote ambao wanamkiri yeye siku ya hukumu, wakati vitabu vinafunuliwa, wakati vitabu vinafunuliwa, mashahidi wanasimama pale kushuhudia. Kristo yeye ni advocate wa wote ambao wamemkabidhi Bwana maisha yao. Neno linasema alionekana amesimama pembeni ya mzee wa siku wakati mashtaka yanasomwa, wakati mashtaka yanasomwa, Kristo ni mtetezi. Kristo atakuwa akiwatetea wale wote ambao waliyatoa maisha yao kwake na kukubali mauti ya msalaba. Msikilizaji na mtazamaji, tulianguka dhambini na tunapaswa kupotea. Asifiwe Bwana ambaye yeye alishuka duniani akaja kutukomboa. Biblia inasema Mungu anauliza, anasema ni mtume nani aende kumkomboa mwanadamu? Kristo anayekupenda akasema, nitume mimi, nitakwenda kumkomboa mwanadamu. Msikilizaji na mtazamaji, wakati wale vijana watatu Shadrach, Meshach na Abednego wanatupwa, Daniel na wenzake wanatupwa kwenye tanuru la moto. Biblia inasema walitupwa watatu, lakini katika tanuru walionekana wakiwa wanne. Yesu Kristo alikuja kuwakomboa. Daima imekuwa ni mpango wa Yesu kuwakomboa watoto wake. Msikilizaji, Yesu huyu ambaye amekukomboa na hatari mbalimbali anakuja tena na anakuja kutukomboa, anakuja kutupeleka nyumbani. Msikilizaji, tangu mwanzoni mwa mwezi huu na mtazamaji, tumezisema habari za Yesu. Kipaumbele namba moja cha Kristo ni kuiokoa roho yako. Anataka kukupatia uzima wa milele, ndiyo misheni yake. Alikuja kufa kwa ajili hiyo. Na msikilizaji na mtazamaji, nikwambie, wako watakaookolewa na wapo watakaopotea milele. Wahubiri wengi leo wanahubiri kuhusiana na mafanikio ya hapa duniani. Ni jambo jema, mafanikio haya ni mazuri, lakini msikilizaji, naomba nikupatie mfano huu.
Unaposafiri kwenda safari ya mbali, labda unatoka Dar es Salaam unaenda Mbeya ama unaenda Mwanza, unapokata tiketi kuingia kwenye basi, lengo lako ni kufika safari yako. Ndani ya basi kuna vitu vingi. Mabasi yanatoa vitu, wanatoa biskuti, wanatoa pipi, wanatoa maji. Hayo ni mambo mazuri safarini, lakini lengo la msingi ni kufika safari yako. Msikilizaji na mtazamaji, hata ukapewa biskuti na soda halafu usifike Mwanza, usifike Mbeya, usifike safari yako, zile biskuti na soda zitakuwa na maana gani? Umekata tiketi ili ufike mwisho wa safari yako. Hata wakupatie soda na biskuti na pipi, vitasaidia nini kama hufiki mwisho wa safari yako? Mafanikio ya dunia hii ni mazuri, lakini ni kama soda na biskuti, vinatusaidia tu kufika nyumbani bila kuumia sana. Lakini msikilizaji na mtazamaji, kipaumbele namba moja cha Bwana ni kutufikisha nyumbani. Kipaumbele namba moja cha Bwana ni kutupatia uzima wa milele. Mwezi huu wa Novemba, Bwana alinipatia ujumbe kwa ajili yako, nikujulishe mtoto wake ya kwamba kwanza anakupenda, na pili anakuja tena, anataka kukukomboa, anataka ufanye maamuzi ya kumfuata. Je, utasema Bwana niko hapa? Je, utampatia nafasi katika moyo wako? Yeye ni mpole, yeye alikuja akaumia. Na unajua msikilizaji na mtazamaji, alikufa kwa ajili yako wewe mmoja. Mara zingine huwa tunadhani Kristo alikufa kwa ajili ya kundi la watu. Nikueleze siku ya leo, hata kama katika dunia nzima ungalikuwa mwanadamu ni wewe peke yako na umeanguka dhambini, ungetosha kumfanya Kristo aje afe akukomboe, kwa sababu wewe ni wa thamani. Ndio, akiwa pale msalabani alikuwa anakuona wewe, alikuwa anakuangalia wewe katika mawazo yake. Jina lako lilikuwa linapita kwa sababu anakufahamu, anakujua kwa jina. Biblia inasema hata kabla hujazaliwa alikujua. Yeye ndiye aliyefanya uzaliwe, alikuwa na makusudi na maisha yako. Yesu anakuja tena. Nikueleze msikilizaji na mtazamaji, hatimaye watakatifu watakombolewa na shetani atapata adhabu ya milele. Bwana hajakuandalia moto, Bwana amemwandalia moto shetani. Shetani na malaika zake hawana tena nafasi ya kufanya toba. Wewe na mimi tuna fursa ya kufanya toba. Siku ya leo anasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, kama utasikia sauti na kufungua mlango, nitaingia kwako, nitakula pamoja nawe na wewe pamoja nami. Watu wameyatoa maisha yao kwa Bwana. Leo ni kipindi cha mwisho, hutaisikia sauti hii tena kwa karibu ikiendelea kusema nawe. Yesu amenituma niseme nawe. Anataka kukuokoa, anataka umpatie moyo wako, anataka umpatie maisha yako. Labda umerudi nyuma, anakuita. Tumejifunza tukaona ya kwamba waliorudi nyuma walimpatia Bwana maisha yao kwa njia ya ubatizo, na anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Ndio, unaweza kuwa mwana wake, unaweza kuwa binti yake tangu siku ya leo. Amenituma nikutangazie ya kwamba anakupenda. Amenituma nikutangazie ya kwamba alikufa kwa ajili yako. Amenituma nikutangazie ya kwamba anarudi tena, anakuja kuwafuta machozi watoto wake. Tarehe 3 Disemba patakuwa na ubatizo mkubwa. Ikiwa Roho wa Bwana amesema na moyo wako, tupigie simu, tuandikie ujumbe, tutakuongoza. Utaungana na kundi kubwa la wanaume na wanawake ambao wameyatoa maisha yao kwa Bwana. Mungu akubariki, Mungu akufunike kwa mbawa zake, akuangazie nuru ya uso wake. Unapomchagua leo na kuchagua kutembea katika barabara yake, akukinge daima, akushikilie, na siku ajapo kwa pamoja tumlaki mawinguni. Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi toka mwanzo mpaka siku ya leo. Na kama unatamani kujitoa maisha yako kwa Kristo kwa njia ya ubatizo, kama una maswali na kama unahitaji huduma ya maombi, unaweza kututafuta kwa namba 0784 66 65 93, 0713 130 133. Bwana awe nanyi.